Wao kutoka maeneo wanaotoka watakavyoenda kuungana, tumeshawaelekeza namna ya kwenda kufanya, wakatengeneze vikundi kupitia wilaya wanazozitoka, waende kufanya usajili kwa halmashauri, idara ya maendeleo ya jamii. Ndani ya siku 2 usajili wao unakuwa umeshakamilika. Baada ya hapo, kupitia kikundi chao watajiunga kuomba mkopo kupitia ule mlango halmashauri wa 4% ya mapato yao lazima yarudi kwa vijana. Kwa hiyo vijana wenyewe ndio hawa ambao wanatafuta ajira. Hao watakuwa 260 kutoka maeneo ambayo nyinyi hamjatoka, nao watapata elimu hii hii. Kwa kupitia hilo utaona namna serikali ilivyojipanga kuweza kupambana na swala la ajira kupitia vijana. Kwa hiyo kazi kwenu kwenda kuenenda haya tutakuwa tumewafunza.
Kule kwenye kuzalisha mbegu, kwa sababu swala la mbegu ni swala ambalo linahitaji umakini sana, si ndio? Sawasawa na madaktari. Madaktari wanatakiwa watu makini. Si mnaona nyie wenyewe ambavyo ukienda ukabambikwa mbegu ambayo sio sahihi, ambavyo unaingia hasara, si ndio? Kuna mtu anapenda kuingia hasara. Kwa hiyo mkazalishe mbegu kwa kuzingatia sheria na uaminifu wa hali ya juu.
Sasa na vile vile leo tutawapa na vyeti vya kwenda kuonyesha kwamba mmefuzu. Sasa rai yangu tu ni kwamba nawaomba sasa mambo mliojifunza hapa, kwa sababu nimeambiwa kwamba mko 90 na kwa kweli mmechaguliwa kwa sifa zenu, na sifa mnazifahamu kwamba sifa kwamba lazima uwe ni kijana. Halafu sifa, kwani vijana wako si wako wengi tu, lakini lazima uwe mchapakazi na uwe na ushirikiano na wenzio, ndio maana mkachaguliwa. Hata hivyo, Tanzania kuna mikoa mingi tu, sijui 31, lakini wakachaguliwa vijana wa mikoa minne ambayo ni Iringa, Njombe, Songwe na Mbeya. Wamechaguliwa hawa vijana ili kwamba wakawe chachu sasa, wakaeneze haya mambo waliojifunza hapa, na naamini kwamba ataenda kueneza, kwa sababu lengo la nchi sasa hivi ni kujikita katika mambo ya ajira, na ajira zipo sehemu mbili. Kuna ajira ambayo una za ofisini na ajira zingine za kujiajiri, na zote ni nzuri tu. Na kwa sababu hapa mmeelekezwa kila kitu, kwa hiyo nafikiri kabisa moja kwa moja kwamba mtaenda kuenenda katika mambo ambayo mmefundishwa. Vile utajiajiri, kwa sababu lengo lako ni kulima kwa faida. Kwa hiyo ni lazima vile vile ujue jinsi ya kuchukua sampuli ya udongo, na nimeambiwa hayo mambo yote mmefundishwa. Sasa labda niwape siri moja. Ninyi ndio mmefundishwa vitu ambavyo kufundishwa binadamu wengine huwa ni nadra sana, kwa sababu wewe ufundishwe jinsi ya kutengeneza mbegu na ufundishwe jinsi ya kuchukua sampuli za udongo, ujue kwamba wewe umefundishwa mwanzo mzuri, kwa sababu ukianzia na mbegu, huo ndio mwanzo wa kilimo, na ndio mwanzo wa kufaulu, na ndio mwanzo wa kufeli kama ukitumia mbegu feki.
Haya yatanisaidia kuzalisha mbegu kwa viwango vinavyohitajika na.
Baada ya hapo nitajipatia ajira, nitapata mapato ambayo yataniwezesha mimi pamoja na maisha yangu. Vile vile nimepata ujuzi wa kuchukua sampuli za udongo.
Kwa mafunzo haya mimi kama mimi nilivyoyapokea, nimepokea vizuri sana kwa sababu tumejifunza uandaji wa mbegu iliyo bora. Kwa nikienda kijijini kwangu naamini kabisa nitafanya yale niliyokuwa nimeelekezwa. Na pia nimejifunza kuhusu utafutaji wa sampuli za udongo. Kwa tayari hapa wameniwezesha vizuri sana, ninawashukuru.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums.